Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu ya nafasi hii nzuri ya kuwa katika nyumba ya Bwana. Ukweli ni kwamba kila wakati ambapo tunakutana, tukionana uso kwa uso, mioyo yetu inajaa furaha kwa sababu tunaona kile ambacho Mungu anatendea kila mmoja wetu. Ni nafasi nzuri kubwa ya kupata kuwa katika mkutano wa watu wa Mungu. Na kila wakati tunapokutana ni vizuri kukumbuka ya kwamba Mungu wetu kama alivyoahidi ya kwamba tuwe tunakutana mara nyingi, wakati mwingi, na akasema ya kwamba popote wawili ama watatu watakutana kwa sababu ya jina langu, na mimi nitakuwa katikati mwao. Je, ni baraka gani kubwa kama hii ya kwamba katika mkutano huu tuliokutana, mahali ambapo tumeketi tukishiriki katika neno la Mungu, ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe mwana wa Mungu ako hapa katika mkutano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka kubwa kuwa na Yesu katika maisha yetu. Na kwa hivyo ninataka tuingie katika neno la Mungu siku ya leo, na tunasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango wake ni mlango wa 5. Yohana Mtakatifu mlango wa 5, na tutaanza pale kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Yohana Mtakatifu mlango wa 5 na mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 9. Biblia inasema, baada ya haya palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika alishuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa amepata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona mtu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mstari wa 6 inasema, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa siku ya Sabato siku hiyo. Ninataka kushiriki na sisi siku ya leo kuhusu kujiunganisha na baraka yako. Kujiunganisha na baraka yako. Ukisoma mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Yohana, wajua Yohana ni mojawapo ya waandishi ambao walipokuwa wanaandika. Ukisoma kitabu hicho Yohana alisema ya kwamba sababu kuu ya kuandikia ni kuwa muamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Na akaeleza vizuri sana ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Yesu Kristo alifanya ambayo hakuweza kuyaandika katika kitabu. Akasema kama ingeandikwa yote, basi maji yote ya ulimwengu hayangetoshea. Hata ulimwengu wenyewe ungekuwa kitabu haungetoshea kuandika. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo Yesu Kristo alikuwa amefanya, lakini Yohana aliteua mambo kadhaa akayaandika, na alisema hivi, alituandikia ili tuamini kwamba Yesu Kristo kweli ni Masihi, ni Bwana aliyetumwa na Mungu kwa sababu yetu. Wakati huu tumesoma pale kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inatuambia ati na baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Ukisoma hapo inakuambia kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yametangulia kabla ya mlango huu, na tunajua katika Biblia Wale ambao waliandika Biblia, wale wa kwanza hawakuwa wameweka milango, hakukuwa na chapters. Wale ambao walikuja kusanifisha Biblia waliweka milango tofauti tofauti katika Biblia ili iwe rahisi wakati ambapo pengine unataka kurejelea kifungu fulani cha Biblia. Kwa hivyo hapa panaelezwa ni katikati ya hadithi ambayo pale juu Yesu alikuwa amekwenda katika maeneo fulani ambayo ilikuwa inaitwa eneo la Galilaya, mahali ambapo aliwahi kubadilisha maji yakawa divai. Na baada ya kwenda hapo, Biblia inasema kwamba pakawa na diwani mmoja, mtu ambaye ni wa heshima, ambaye mwanawe alikuwa mgonjwa. Na walipokuja kwa Yesu, Biblia inatuambia kwamba Yesu alimwambia kwamba mwanao amepona. Na Biblia inatuambia kwamba baada ya wale watu ambao walikuwa wamekuja kumletea habari yule diwani kwenda kule nyumbani, wakapata ya kwamba yule mtoto, wakati Yesu alinena tu neno hilo ya kwamba mtoto amepona, ndio saa ile ile, ilikuwa saa 7, ndio saa ile ile ambayo mtoto alikuwa amepona. Kwa hivyo anapoendeleza hapa, anaturejesha mahali ambapo Yesu alikuwa ameponya mtu. Ndio sababu Biblia inaanza hapa na baada ya hayo Yesu akaenenda. Baada ya hayo palikuwa na siku ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda katika Yerusalemu. Katika kifungu hiki cha Biblia mahali ambapo tumesoma, utagundua ya kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa akihubiri, alipokuwa anatenda matendo makubwa, kuna kitu fulani ambacho Yesu aliletea wanadamu. Na kitu hicho ni baraka ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Baraka ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Wakati ambapo mchungaji wetu amekuwa akitufundisha, amekuwa akituambia kwamba baraka ni kibali cha kiroho. Kibali cha kiroho cha ule uwezo wa kukuwezesha, kuwezesha kama ni kupona. Kwa mfano huyu, kile ambacho alikuwa anahitaji baraka ya kupona, uwezo wa kupona. Baraka inapokuja katika maisha yetu inajidhihirisha kwa njia mbalimbali. Wengine ni kupata kazi, wengine ni kupona kama huyu ambaye alikuwa anahitaji kupona, wengine ni kupata mali katika maisha yao, wengine ni kubarikiwa kwa njia tofauti tofauti. Baraka ni kile kibali cha kutuwezesha kuweza kupata kile ambacho Mungu ametuandalia na ametuwekea mgao wetu wa maisha kama watu ambao ni wana wa Mungu, wana ambao wanamwamini Yesu Kristo. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa, kwa sababu tunaangalia kuhusiana na kujiunganisha na baraka yako, ni vizuri kuelewa ya kwamba kila wakati ambapo tunazungumzia kuhusiana na baraka, ni vizuri kuelewa Mungu wetu huachilia baraka namna gani. Mungu wetu huachilia baraka namna gani? Ukweli ni kwamba wakati ambapo utaangalia katika Biblia utagundua ya kwamba njia ambayo Mungu wetu hutumia, ile channel ambayo Mungu wetu hutumia ili baraka yake ifikie yule ambaye amemwachilia baraka hiyo aipate, ni njia ambayo huwa tunaita njia ya imani. Hiyo ndiyo njia ambayo Mungu wetu anatumia. It is the channel, ni kama kile kiunganishi. Ni channel ambayo Mungu anatumia. Mahali ambapo kuna imani, pale basi nayo baraka ya Mungu itaweza kupata njia ya kuingilia na iweze kufikia mtu ambaye anahitaji baraka hiyo. Hapa katika Biblia utakuta ya kwamba tuna aina mbili kuu za imani. Tuna imani ambayo tunaita imani hai. Imani hai, the active faith. Na imani hii ni ile ambayo mtu anaamini ya kwamba Mungu wangu atafanya kile ambacho ameahidi atakifanya. Hiyo ni imani ambayo ni hai. Imani ambayo inakaa ikitarajia kile ambacho Mungu ameahidi atakifanya kwa wakati wowote. Kwa maneno mengine, Mungu ako katika harakati za kutimiza mahusia yake katika maisha yangu. Imani hai. Imani ile nyingine ni imani ambayo ni truly passive faith. Na hii ni ile ambayo mtu anajua Mungu anaweza kufanya kitu gani. Ninajua Mungu ni mponyaji. Ninajua Mungu ni mkombozi. Ninajua Mungu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Ninajua Mungu ni Mungu ambaye anabariki watu wake. Ninajua Mungu ni Mungu ambaye ana nguvu kubwa, lakini haijafika kiwango cha kwamba Huyo Mungu kile ambacho anaweza kukifanya atafanya. Kwa hivyo inabakia pale, ninajua Mungu anaweza. Mungu anaweza. Wakati mwingine ninaposikiliza watu pengine wanahubiri ama wanahubiriwa, unapata ya kwamba mtu anasema kwamba na hivyo umesema ni kweli, ninajua Mungu anaweza. Kuna mtu mmoja katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Yohana, ambaye Biblia inatuambia kwamba na Lazaro ikafika siku moja akakufa. Na baada ya Lazaro kufa, Yesu akaja baada ya siku kadhaa. Alafu alipokwenda kule kwa Yesu, mmojawapo ya dada ya kina Lazaro, na Yesu akaanza kumzungumzia kule, kumliwaza. Yule dada akamwambia, ninajua ya kwamba kuna watu watafufuka siku ya usoni, siku za mwisho. Kwa maneno mengine, sidhani kuna uwezekano wa huyu mtu kufufuka kwa wakati huu, lakini ufufuo utakuwa siku ya mwisho. Imani hiyo ambayo ni tuli, ndugu na dada, ni imani ambayo huwa kila wakati inatusaidia kusongesha mambo mbele, na wakati mwingine inatunyima uwezo wa kushika, the ability to grasp now what God has promised to us. Na ndio sababu tunazungumzia kuhusiana na jinsi ya kujiunganisha na baraka. Mungu wetu hutumia imani ili baraka yake iweze kutiririka katika maisha ya kila mtu ambaye anamwamini. Biblia inatuambia kuhusiana na Abrahamu, eti Mungu akamuita na akamwambia mambo makubwa, nitakubariki na watoto wengi. Watoto wako watakuwa wanafanana na zile nyota za mbinguni. Hata akamwambia toka nje uende uhesabu. Watakuwa wengi mithili ya mchanga ambao huwa kwenye fuo za bahari. Na Biblia inatuambia kwamba ukisoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11, eti Abrahamu yale mambo ambayo Mungu alimwahidi aliweza kuyapata kwa sababu ya kitu kimoja, ni kwa sababu ya imani. Baraka hiyo ya watu wengi, baraka hiyo ya kuwa baba wa mataifa, baraka hiyo ya kuweza kuwa na nchi ambayo atairithi, eti Mungu alipitia katika mlango wa imani ndio Abrahamu akaweza kupata baraka hiyo. Alipokuwa anamwambia kwamba atakuwa baba wa mataifa, bila shaka tunajua ya kwamba sisi kama Wakristo tumeamini ya kwamba Abrahamu ndiye baba wetu wa imani. Na kwa hivyo Wakristo wote walioko duniani msingi wao wa baba wa imani kuanzia pale kwa Abrahamu. Kwa hivyo kile ambacho Mungu aliahidi ya kwamba nitakufanya baba wa mataifa tayari kinatimia hata katika maisha yetu siku ya leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu baraka hiyo iliwezekana kupitia njia ya imani. Ndiyo njia ambayo Mungu anatumia pekee kuweza kuachilia baraka yake katika maisha yetu. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa imani yetu inafaa kuwa imani gani. Sio ile ya kwamba ninaamini Mungu anaweza. Hapana, ninaamini ndio ni vizuri kuamini, lakini ni vizuri kuamini ya kwamba hata saa hii Mungu wetu kuna kitu ambacho ananifanyia. Mungu wetu anafanya kile ambacho nimemtarajia akifanya katika maisha yangu. Baraka ya Mungu itashuka kwa mtu ambaye anashika imani. Njia ya baraka ya Mungu ni njia ya imani. Ni kama vile ambavyo wakati mwingine unapata ya kwamba kuna nguvu za umeme ambazo zinazalishwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Zingine ni za maji, zingine ni za mvuke na aina zingine tofauti tofauti. Na unapata ya kwamba ndio nguvu hizo ziweze kukufikia katika nyumba yako, uweze kuzitumia, lazima uwe umeunganishwa na mtambo ambao unasambaza nguvu za umeme. Na sisi tuko vivyo hivyo. Baraka ya Mungu ndio iweze kufanya kazi katika maisha yetu. Tunahitajika kuwa ndugu na dada ambao wanajua imani ambayo inafanyika saa hii. Imani ya kwamba Mungu wetu kile ambacho ameahidi anakifanya sasa, sio siku nyingine, sasa. Kama ameniambia nitapona, ninajua kwamba ananiponya saa hii. Kama ninajua kama nimemwamini ya kwamba ananisaidia, ninajua msaada wake ni saa hii. Kama ninatarajia anifanyie kitu fulani, sio kesho, sio kesho kutwa, sijali ni njia gani, lakini saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu si vema kuweka Mungu kama Mungu ambaye hawezi kufanya mambo kwa wakati huu. Kwa sababu hiyo hutuingiza katika kiwango ambacho huwa tunasema procrastination. Kila wakati tunakaa tukisema atafanya kesho, atafanya siku nyingine. Ndiyo, Mungu kuna mambo ambayo hatakufanyia saa hii, lakini ukweli ni kwamba Biblia inatuambia kwamba akinena mwisho wa jambo huwa tayari anajua mwanzo. Kwa maneno mengine, anaponena mwisho tayari ameanza kufanya kitu kwa maisha yako. Mungu anapitia njia ya imani. Na ndiyo sababu unakuta ya kwamba hata wakati Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anafanya miujiza mingi sana, Ile njia ambayo Yesu alikuwa anatumia ni njia hiyo ya imani. Watu wengi angewaambia kwamba enenda, imani yako imekuponya. Enenda, umewekwa huru kwa sababu ya kuwa na imani. Njia ambayo Mungu anatumia, ndugu na dada, ni njia ya imani. Na ndio sababu Biblia kila wakati inakaa ikitukumbusha kuhusiana na imani, kukuza imani yetu, jinsi ya kutembea na Mungu kwa imani, na hata kutuonyesha watu wengi ambao kupitia imani Mungu aliweza kuwasaidia. Kuna watu wengi ambao walihitaji kufanyiwa miujiza ya Mungu. Walihitaji baraka fulani ya Mungu ifanye kazi, ule uwezesho wa kiroho ufanye kazi katika maisha yao. Lakini utagundua ya kwamba wakati mwingine watu wanahitaji kitu ambacho kinaitwa kigutusha imani. Sijui nitaeleza namna gani. Kitu cha ni kama kitu cha kuunganisha, kiunganishi, ndio imani hiyo iweze kufanya kazi. Na tuna mifano kadhaa ya vigutusha imani ambavyo Yesu alitumia kwa watu ambao kwa kiwango fulani imani yao haikuwa imefika katika sehemu ya kwamba mtu huyu ataweza kupokea. Kwa hivyo imani yao ilikuwa ni ile ya kwanza tu, ninaamini Mungu anaweza. Lakini kitu kikafanyika ndio mtu aamini ya kwamba saa hizi sasa anafanya. Kwa mfano mahali ambapo tumesoma, Biblia inatuambia kwamba katika lango hilo ambalo lilikuwa linaitwa lango la kondoo, kumbuka katika Yerusalemu kulikuwa na malango kadhaa. Mojawapo ni lango hili ambalo linaitwa lango la kondoo. Licha ya kuwa kwa wakati huu haliitwi hivyo tena, linaitwa lango la simba. Wale ambao huwa wanafanya mambo ya historia na kutafuta maeneo fulani fulani yalikuwa wapi, wale excavators walichimba na wakapata mahali ambapo birika hii ambayo ilikuwa inaitwa birika ya Bethzatha ilikuwepo, lakini sasa lango hilo wakati huu linaitwa lango la simba. Tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na watu, jamii kubwa, watu wengi ambao walikuwa na mahitaji tofauti tofauti. Wengine walikuwa, na tunaambiwa kwamba walikuwa wamelala hapo, watu wagonjwa. Wengine walikuwa vipofu. Asubuhi leo tukizungumziwa na ndugu yetu alikuwa anatufundisha kuhusiana na kipofu mmoja ambaye alifuata Yesu na akatumia njia ambayo ilikuwa ni njia ya kusukumana kabisa hadi mwisho, akaishikilia hadi mwisho ndiye aweze kupata msaada wake. Kwa hivyo kulikuwa na watu wengi vipofu, wengine walikuwa viwete na wengine pia walikuwa wamepooza. Na tunaambiwa walikuwa wote wamekusanyana mahali pamoja. Na sababu ya kukusanya mahali pamoja ni kwamba eti katika birika hiyo ambayo ilikuwa inaitwa birika ya Bethzatha, malaika kwa wakati fulani alikuwa anashuka na anatibua maji. Tunazungumzia kuhusiana na vigutusha imani. Nataka uelewe. Anatibua maji. Baada ya kutibua maji, Biblia inatuambia kwamba yule ambaye alikuwa ni wa kwanza kuingia ndani ya maji ndiye alikuwa anapona. Sasa swali ni je, maji yalikuwa na uwezo wa kuponya? La hasha. Kile ambacho maji yalikuwa anafanya ni kugutusha imani ya mtu inuke, ajue ya kwamba Mungu saa hii, sio kesho, saa hii ananiponya na anapona. Vigutusha imani. Kwa wale walikuwa wanatumia maji na wakapona. Kuna wengine katika Biblia walitumia vigutusha imani vya namna tofauti tofauti. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5 na mstari wake wa 11, Yakobo huwa anatufafanulia aina tofauti tofauti za watu. Anatuuliza, je, kuna mtu ambaye ana furaha? Na huyo mtu basi asifu, aimbe wimbo. Na je, kuna mtu ambaye, nimesema Yakobo mlango wa 5 na mstari wake unafaa kuwa mstari wa 14. Je, kuna mtu ambaye ni mgonjwa? Hapa Biblia inasema hawezi, mtu ambaye hawezi, katika tafsiri hiyo inafaa kuwa mtu ambaye ni mgonjwa. Ya Kiingereza inasema hivyo. Na awaite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Eti wazee wakija wakimwombea na kugutusha imani yake kwa mafuta, mtu huyo ati anapona. Je, uwezo wa uponyaji uko kwenye mafuta? Hapana. Uwezo wa kupona uko katika imani ya mtu, lakini kama imani haijafika kiwango, basi inagutushwa ifike kiwango cha ile imani tunasema ni imani hai. Sasa Mungu anafanya vigutusha imani. Bwana Yesu asifiwe. Na swala hili niseme tu kidogo, watu wamekosa kulielewa. Unapata ya kwamba watu wanatumia mafuta kwa njia ambayo haistahili. Unapata mtu yeye hata si mzee kama jinsi ambavyo anasema mzee wa kanisa, Lakini tayari yako na mafuta. Wengine wanakunywa. Wengine nisikia waliuliza tunaweza kupika na haya mafuta. Unajua uwezo si ndani ya mafuta, nataka tuelewe. Uwezo uko ndani ya imani ambayo tunaita imani hai. Imani hai. Hiki tu ni kigutusha imani. Wazee wa kanisa wakimuombea, wakimpaka mafuta, anapona. Bwana Yesu asifiwe. Vingine ni mavazi. Ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 8 na mstari wa 34. Nataka kukuonyesha jinsi ambavyo imani za watu mbalimbali ziligutushwa kutoka imani ile ambayo ni tuli, ninajua Mungu anaweza, hadi imani ambayo ninajua sasa anafanya saa hii. Na tunaambiwa kuhusiana na mama mmoja ambaye Luka 8:44. Kuna mama mmoja ambaye Yesu alikuwa njiani akienda mahali fulani. Na tunaambiwa mama huyu wakati ambapo alikuwa katikati ya wale watu wengine, alikuwa na shida ya kutokwa na damu, tunajua kwa miaka 12. Lakini wakati ambapo Yesu alikuwa anapita, tunaambiwa kwamba alikwenda nyuma yake akaguza pindo la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kukakoma. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaamini Yesu ataniponya. Lakini aligutushaje imani yake? Alikuwa anajiambia kama tu nitaguza. Nataka uone hivi, kuna watu kadhaa ambao walikuwa katikati ya Yesu na walikuwa wanasukumana naye. Na hawa hata si kuguza waliguza, walikuwa wameguza sehemu kubwa ya vazi la Yesu. Kwa sababu wakati ambapo Yesu aliuliza ni nani ambaye ameniguza, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia kwamba tuko wengi, tunabanana, tunafinyana, tutajuaje ni nani amekuwa. Lakini kuna mtu mmoja ambaye kigutusha imani chake kilikuwa nikiguza tu vazi la Yesu, basi hapo hapo nitapona. Na imani yake ilipogutushwa moja kwa moja, Biblia inatuambia kwamba ile shida ambayo alikuwa nayo aliweza kupona, iliisha papo hapo. Imani hai. Bwana Yesu asifiwe. Vingine ni kivuli. Vivuli vilitumika, kwa mfano ukiangalia Matendo ya Mitume 5:15. Biblia inatuambia kwamba na mambo makubwa sana yakafanyika wakati mitume walikuwa wameachwa na Yesu na wakaongezeka sana. Na tunaambiwa hapa hata ikawa katika njia kuu kutoka nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi ya magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Kwa hivyo waliamini kivuli cha Petro akipita tu hivi kikiniangukia mimi moja kwa moja ninapata kupona. Kwa maneno mengine, ninaamini kuna uponyaji, lakini uponyaji huu bado sioni ni vipi ambavyo ninaweza kuponywa na mtu akiwa mbali. Lazima niende pale kivuli chake angalau kinipitie. Na vigutusha imani ni vingi katika Biblia. Kuna nyingine, kwa mfano kule tunaambiwa kwamba wakati Paulo alikuwa anahubiri kwamba mavazi yake katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19:12 ya kwamba vitambaa na mavazi ya Paulo yangetumwa kwa watu, wanatumiwa watu, na tunaambiwa kwamba wakati ambapo walitumiwa, Biblia inasema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, huyu ni Paulo, na magonjwa yao yakawaondokea, na pia pepo wachafu wakawatoka. Vigutusha imani ni vingi sana katika Biblia. Sasa tatizo ni kwamba watu wengi hukosa kujua siri ambayo iko nyuma ya kuleta baraka hiyo ya nguvu za Mungu za kuponya na kuleta mambo mengine, wanakwama katika vigutusha imani. Na ndio sababu unapata ya kwamba kuna watu ambao wataweka dini yao, sisi huwa tunatumia vitambaa. Wengine wanasema dini yetu huwa tunatumia mafuta. Wengine wanasema dini yetu tunatumia maji. Kama jamaa mmoja niliona siku moja anasema, akahubiri alafu akasema ni wakati sasa wa kuomba. Alafu akasema letewe maji na glasi, maji yakaletwa akawekwa, alafu akasema sasa ni wakati wa kuomba Mungu, kila mtu achukue glasi yake. Sasa si kuelewa kama Mungu tunamuomba kwa glasi ama tunafanya kitu gani. Watu wamekosa kuelewa kile ambacho ni muhimu sio vitu hivi vya nje ambavyo vinagutusha imani. Kile ambacho ni muhimu ni imani ambayo ni hai ya kujua Mungu wangu saa hii, sio kesho, Mungu wangu saa hii ako na uwezo na anafanya kile ambacho ameahidi atafanya. Bwana asifiwe. Na sisi tulioitwa na tukaingia katika ufalme, Tunahitajika tufike katika kiwango hicho, ndugu na dada, ambacho hatuahidi Mungu wetu atafanya mambo mengine siku nyingine. Tunahitaji kukua hadi tufike katika kiwango ambacho tunaamini ya kwamba Mungu wetu anafanya kazi wakati huu tunapozungumziana hapa. Nisema tulipokuwa tunaanza ya kwamba Yesu mwenyewe alisema ya kwamba mtakapokutana wawili au watatu kwa ajili yangu, si kwa ajili ya siasa, si kwa ajili ya biashara, si kwa ajili ya mambo mengine, mkikutana kwa ajili yangu mimi mwenyewe nitakuwa katikati mwenu. Na hivi tunapozungumzia mambo ya imani, Yesu yuko hapa, ako katikati mwetu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye si kama mwanadamu adanganye. Kwa hivyo akisema nitakuwa katikati mwenu, nataka tuamini pamoja ya kwamba Yesu yuko hapa katikati mwetu. Na kama una jambo ambalo ulikuja kwa nyumba ya Mungu ukitarajia, ninataka nikuambie kwa neno la Bwana siku ya leo, ukitoka hapa kwa imani na kwa kuwa Yesu yuko hapa, shida yako itakwisha kwa jina la Yesu. Yesu ako hapa. Alisema nitakuwa hapo katikati mwenu. Kwa hivyo yuko hapa, anaponya watu. Yuko hapa, anasuluhisha shida kubwa nzito kama jinsi ambavyo alisuluhishia watu wengine. Yuko hapa, anaachilia baraka yake kupitia imani, na mambo makubwa yanaanza kutendeka kwa sababu tumetimiza kile ambacho alisema atakifanya. Nitakuwa katikati mwenu. Yuko hapa wakati huu. Hiyo ni imani hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, kwa sababu tunazungumzia kuhusiana na kujiunganisha na baraka, ninataka kutoa maelezo hapa niseme ya kwamba jinsi ambavyo vigutusha imani vilitumiwa kuunganisha mtu na nguvu za Mungu ambazo ziliachilia baraka yake kwa kile ambacho alikuwa anahitaji. Hivyo hivyo ni vizuri kuelewa baraka yetu, baraka ya maisha yako, uwezesho huo Mungu huwa ameuficha ndani ya mwanadamu. Nitarudia tena. Baraka hiyo ambayo tunatafuta, baraka hiyo ambayo Mungu ametuelekezea katika maisha yetu, baraka hiyo ambayo Mungu ameiachilia ili tuweze kuipata, ameificha ndani ya mwanadamu. Na ndiyo sababu tunazungumzia kuhusiana na kujiunganisha na baraka yako. Iko ndani ya mtu fulani. Sijui ni kwa nini Mungu aliamua kufanya hivyo. Lakini nitakuonyesha katika Biblia ya kwamba tunapozungumzia kuhusiana na mambo ya baraka, nguvu hizi za Mungu za kuwezesha kufanya kitu fulani, Mungu huwa ameziunganisha kwa watu ndio ziweze kufikia watu wengine. Na ndiyo sababu kwa mfano Biblia huwa inatuambia kwamba katika wakati ambapo Musa alikuwa anawapatia wana wa Israeli zile amri 10, aliwaambia na utatii baba na mama yako. Na wakati ambapo amri hiyo ilikuwa inafafanuliwa, ilikuwa ya kwamba baada ya kuwatii, uwezo wa kuishi kwa miaka mingi, nataka usikilize, uwezo wa kuishi kwa miaka mingi utaanza kuingia kwa maisha yako. Kwa maneno mengine, baraka ya kuishi kwa miaka mingi iko katika mtu ambaye anaitwa mzazi, ambaye Biblia imetuambia tukimtii, baraka hiyo tunaachiliwa. Mungu ameficha baraka zetu ndani ya watu. Na tukielewa hivyo, ndugu na dada, kuna shida fulani ambazo hazitatusumbua. Kuna mambo fulani fulani ambayo hayatatuia magumu, kwa sababu tunajua mahali pa kwenda kuchukua baraka. Ni ya Mungu, lakini ameificha ndani ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Kuna watu kadhaa katika Biblia nataka kukuonyesha ambao walikuwa wamebeba baraka za watu wengine. Baraka za watu wengine. Kwa mfano, ukisoma hadithi ya Rutu na Abrahamu, Biblia inatuambia kwamba baada ya kutoka kule ambapo Abrahamu alikuwa akiishi na kufuatana na akafuatana na Lutu, Lutu maisha yake ukiyachunguza vizuri, maisha ya Lutu yalianza kuongezeka kwa sababu ya kujiunganisha na Abrahamu. Tunaambiwa kwamba hata ilifika mahali, kwa sababu hao walikuwa wafugaji, mifugo wao wakawa wengi sana. Na unajua kwa kawaida mifugo wakiongezeka, malisho nayo yanapungua, ni jambo la kawaida. Hadi wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Abrahamu wakaanza kuzozana. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa zaidi kwa sababu ya kujiunganisha na mtu ambaye Mungu alikuwa ameweka baraka yake ndani yake. Anaitwa Lutu. Biblia inatuambia kwamba Abrahamu akafika mahali akamwambia kwamba basi chagua mahali ambapo unataka kwenda, kwa sababu hakutaka mzozo. Ukichagua milimani, mimi nitakwenda mabondeni. Ukichagua kulia, mimi nitakwenda kushoto.
Na Biblia inatuambia kwamba Lutu akatazama maeneo tambarare ya kule chini Sodoma na Gomora. Na Biblia inatuambia kwamba ati huko kulikuwa kunakaa kama bustani ya Bwana. Kwa maneno mengine kulikuwa mahali kuzuri sana. Mahali kulikuwa na nyasi ya mifugo na pengine mito mizuri mizuri na miji ambayo ilikuwa inapendeza. Macho yake akapendezwa na kwenda huko. Na Biblia inatuambia kwamba alipokwenda kule, tunajua kile ambacho kilifuata Lutu. Kwa sababu aliachana na Abrahamu ambaye baraka yake iliunganishwa na Abrahamu. Lutu maisha yake alipokwenda kule alikwenda na ng'ombe, akaenda na kondoo, akaenda na mke wake, akaenda na watoto, akaenda hata na watumishi, lakini alipotoka alitoka na binti wawili peke yake. Kwa sababu gani? Baraka yake ilikuwa ndani ya Abrahamu. Mungu huficha baraka zake ndani ya watu. Bwana asifiwe. Ukisoma kuhusiana na mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia huwa inatuambia kwamba Elisha alipokuwa ameitwa na Elijah, alikuwa anafanya kazi ya kulima, alikuwa mtu tajiri sana, na sitaki kufafanua zaidi. Lakini baada ya kuitwa na mtumishi wa Mungu na kuishi naye na kutembea naye kwa muda mrefu, Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo alikwenda kuachana na Eliya, akamwambia Elisha kwamba kama utaniona nikichukuliwa, basi kile ambacho umeomba, alikuwa amesema nahitaji nguvu mara mbili. Tumesema kwamba baraka ni uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo, kule kuwezeshwa kwa kiroho, nguvu za kiroho, uwezo wa kufanya mambo, uwezo wa kushinda mambo ambayo husimama dhidi ya mwanadamu, uwezo wa kupiga hatua hata wakati ambapo watu hawapigi hatua, uwezo huo. Elisha akamwambia, mimi nahitaji nguvu maradufu. Na kwa hivyo wakati walifuatana naye walikwenda kwingi kwingi tu, lakini Elisha alielewa siri, ili niweze kufikia baraka hii, basi mtumishi wa Mungu nitajiunganisha naye. Watu wengi wakamwambia aachane naye. Wengine hata walikuwa manabii wanamuuliza, unajua leo Mungu atamuondoa bwana wako mbele yako? Anambia ninajua. Hadi walipofika Yordani. Na Biblia inatuambia kwamba walipovuka tu Yordani na wakaenda upande ule mwingine, na magari ya moto ya vita yakamchukua mtumishi wa Mungu Elija, basi vazi lake lilosalia likabaki na Elisha akalichukua. Alipochukua vazi la Elisha, mto wa Yordani, alihitaji avuke ende upande ule mwingine. Na Biblia inatuambia kwamba alichukua vazi lake akagonga maji, akauliza, Mungu wa Eliya yuko wapi? Kwa maneno mengine, ule uwezo ambao bwana wangu alikuwa nao uko wapi? Na Mungu mwenyewe, sio Elija aliachilia baraka, hapana, ni Mungu akawaachilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu ambaye alielewa kufuata baraka kwa kujiunganisha na mtu ambaye baraka yake imefichwa kwake. Elisha. Na akafanya mambo makubwa. Ukisoma katika Biblia huwa tunasema kwamba miujiza ile ambayo inaguzika, profound miracles za Elisha zilikuwa mara mbili ya zile za Elijah. Kile ambacho alikuwa ameomba, uwezo huu wa Mungu ulikuja kwa sababu alijiunganisha na yule ambaye alikuwa amebeba baraka ya maisha yake. Na mimi nataka kuuliza siku ya leo, je, unapoishi ni nani huyo ambaye anabeba baraka ya maisha yako? Mungu anaweka watu wengi watubebee baraka, lakini wakati mwingine tunashindwa kutambua ya kwamba huyu ndiye ambaye amebeba baraka, huyu ndiye ambaye amebeba baraka yangu, huyu mwingine, na tunakosa kujiunganisha na watu wale. Wengine hata si watu ambao unaweza fikiria wanaweza kuwa na baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie tu hatua kwa hatua. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 na mstari wa 10, tunaelezwa kuhusiana na amri jeshi mmoja ambaye alikuwa ni wa jeshi la Shamu. Na Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na mateka mmoja, msichana na kijakazi mdogo sana, ambaye walikuwa wamemteka na wakaenda naye. Unajua wakati huo watu walikuwa wanapigana na mnateka watu, mali, kila kitu. Na ikawa kwamba huyu mtu licha ya kuwa alikuwa na mamlaka makubwa sana katika jeshi, alikuwa yeye ndio kiongozi wa jeshi la nchi hiyo, akawa na ukoma. Na msichana huyu akamwambia, kuna mtu mmoja, kuna nabii wa Mungu kule Israeli anaweza kukuponya. Nataka uone. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya amri jeshi mkuu. Pengine hakujua vita hupiganwa namna gani. Pengine hata hakuwa na uwezo wa kuzungumza, manake alikuwa tu ni mtu ambaye ametekwa. Kwa hivyo hakuwa hata na haki pengine ya mambo mengine fulani fulani. Lakini baraka ya amri jeshi mkuu ambaye aliitwa Naamani, Mungu kaificha ndani ya msichana mdogo ambaye kwanza alikuwa mateka. Na ndiyo sababu si vizuri kusahau watu katika maisha yako. Si vizuri wakati mwingine kufikiria kwamba mtu fulani hana maana. Manake huyo huyo ambaye unafikiria hivyo, ama huyo huyo ambaye pengine umekosa kujiunganisha naye kwa sababu ya hali yake ama mambo mengine, huenda ikawa Mungu wa mbinguni amepitisha baraka yako kwake, na mtu huyo ndiye atakayetumika kukusaidia kwa maisha yako. Baraka ya Mungu. Msichana mdogo, Biblia inatuambia kwamba akamwambia ati, na ukiona mamlaka ambayo alikuwa na huyu mtu, yalikuwa ni mamlaka makubwa sana. Na mimi nashangaa jinsi ambavyo Mungu wetu anafanya kazi. Anajua ni wapi ambapo utaenda kupata msaada. Anajua ni sehemu gani ambayo msaada wako utapitia. Na kwa hivyo ni vizuri kujua, ndugu na dada, ya kwamba kuna watu ambao Mungu ameficha baraka yako ndani yao. Na wakati mwingine unaweza kosa kutambua. Ni vizuri kuomba Mungu na kumuuliza, je, nionyeshe baraka yangu iko pande gani? Msichana mdogo huyu jamaa alikuwa na mamlaka. Biblia inatuambia alipokwenda kule kwa Elisha, na Elisha akatuma neno, nenda kamwambie aoge Jordani mara 7. Jamaa akakasirika sana. Pia nilifikiri mtumishi wa Mungu atakuja kwa namna fulani. Maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mamlaka. Lakini neno la Mungu lilisema nenda kaoge Yordani mara 7. Na alipofanya hivyo, Biblia inatuambia kwamba akapona. Je, alipata baraka yake ama hakupata? Uwezesho wa kupona, uwezesho wa kuishi maisha ya kawaida, uwezesho wa kurejeshewa hadhi yake kama amiri jeshi mkuu ulitokana na msichana mdogo. Mungu anaficha baraka yake ndani ya watu. Tukisoma pale chini katika Matendo ya Mitume 9 na 27, ni maelezo kuhusiana na mtumishi wa Mungu Paulo, na Biblia inatuambia kwamba hapa siku ile Paulo aliokoka na akaacha kusumbua kanisa. Unakumbuka alipokuwa anakwenda katika jamii yangu wakati tunaangalia kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Na kuna mambo tumegundua katika kitabu hiki ya kwamba wakati mwingi Mungu njia ambazo atatumia kufanya kazi, ndugu na dada, ni njia ambazo hata sisi kwa hali yetu ya kawaida hatungetarajia. Hapa Paulo baada ya kuokoka na kutoka Damaski akarudi kule Yerusalemu, Biblia inatuambia kwamba akajaribu kujiunga na mitume na wakakataa, wakamuogopa sana, manake walijua kazi yake ilikuwa ni kuangamiza kanisa. Na hapo hapo kukawa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Barnaba. Barnaba si ambaye alikuwa ameitwa, Paulo ndiye ambaye alikuwa ameitwa na Mungu. Unakumbuka hata wakati ambapo aliitwa katika mlango huo huo tu wa 9, Mungu akamwambia mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Anania ya kwamba nenda kamuombee mtu fulani katika nyumba fulani ambaye anaitwa Sauli, kwa sababu nimemchagua na nitamuonyesha mambo ambayo atapitia, mateso ambayo atapitia akibeba injili yangu kwa wafalme na watu wa mataifa. Ni mtu mkubwa sana. Ni mtu ambaye atakuja kuwa ndiye kiongozi mkubwa wa kanisa la siku hiyo. Ni mtu ambaye kupitia kwake, kama jinsi ambavyo tuambia katika barua zake kama vile Wakolosai na zile zingine, ya kwamba wakati wake injili ilienda katika mataifa yote ya dunia. Lakini Mungu alificha baraka hiyo ndani ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Barnaba. Eti hapa Biblia inatuambia kwamba lakini Barnaba akamtoa, akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani na ya kwamba alisema naye na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Damaski kwa jina la Yesu. Barnaba sio yeye alikuwa ameitwa, ni Paulo alikuwa ameitwa. Lakini Barnaba alishika Paulo mkono kwa siku kadhaa, na ukisoma katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume utaenda ukipata Barnaba na Paulo, Barnaba na Paulo. Lakini ikafika mahali wakati baraka ilikuwa imeingia, sasa ikawa ni Paulo na Barnaba. Bwana asifiwe. Kuna wengine wetu ambao Mungu anataka kufikisha katika viwango fulani vya maisha. Wengine Mungu yuko tayari. Biblia inatuambia kwamba si kwamba Mungu hana uwezo wa kutusaidia. Si kwamba Mungu nguvu zake za uponyaji hazipo tena. Si kwamba Mungu wetu amebadilika. Hapana, kile ambacho kimefanyika ni sisi wanadamu kukosa kuona ya kwamba Mungu wetu ako na nguvu za kufanya kile ambacho alisema atafanya. Baraka za Mungu zingali zinafanya kazi, lakini zimefichwa ndani ya watu. Na watu wengine si wazuri sana wakati ambapo wanabeba baraka zako. Wengine hata hutaamini. Nitakupatia mifano hapa.
Tukisonga mbele katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 na mstari wa 31, kuna jamaa mmoja Mhabeshi ambaye tunaambiwa kwamba alikuwa amekwenda Yerusalemu kwenda kumwabudu Mungu. Na alipokwenda kule Yerusalemu tunaambiwa kwamba alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa malkia wa kule Uhabeshi wakati huo. Unajua Uhabeshi, Ethiopia ilikuwa inaongozwa na, wakati huo ilikuwa inaongozwa na queens, wale ambao tunaita wake wa wafalme. Lakini wakati huo alikuwa tu ni mmoja anasimama na anakuwa yeye ndio kiongozi, malkia. Na walikuwa watu ambao walikuwa na nguvu sana. Ukisoma historia utaona ya kwamba ni watu ambao hata walikuwa na kwenda vitani. Malkia hao walikuwa watu ambao walikuwa na nguvu sana. Na historia hata inaonyesha kwamba siku moja yule mpiganaji wa Kigiriki wa Kiyunani alikwenda kupigana na wao. Na walipigana wakiwa wamebebwa na ndovu. Sijui walikuwa wanafanyia ndovu namna gani. Sasa wanakwenda ati alifika mahali kwenda kupigana na vile aliona malkia ako juu ya ndovu, alafu jeshi lake limemzunguka, akasema sitapigana. Na hivyo ndivyo sehemu hiyo haikuchukuliwa. Watu walikuwa na nguvu. Na unakumbuka wakati wa Sulemani, wakati mmoja wao alikwenda kule kwa Sulemani na akatoka huko akabeba injili ya kuabudu Mungu kwa wakati huo akaipeleka kule. Kwa hivyo wale ambao mabinti walikuja baadaye wakawa wanaongoza kama wao, na mmoja wao sasa ndio huyu ambaye alikuwa amemtuma mmoja wao wa mfanyakazi aende kule Yerusalemu. Alikuwa, Biblia inatuambia kwamba baada ya kutoka Yerusalemu kuabudu Mungu akarudi kwenda nchi yake, lakini Mungu akamnenea Filipo. Filipo wakati huo alikuwa katika sehemu ya Samaria, na katika sehemu hiyo kulikuwa na uvuvio mkubwa. Mambo makubwa yalikuwa yanatendeka katika sehemu hiyo. Watu walikuwa wanaokoka, miujiza mingi ikawa inafanyika, hadi mitume wakasikia wakiwa Yerusalemu, wakatuma Yohana na wakatuma Petro. Walipokwenda pale kudhibitisha kile kilikuwa kinaendelea, wakati huo na yeye Filipo Mungu amemwambia toka, enda katika njia ya Gaza, uende ukutane na mtu mmoja, mtu ambaye alikuwa amebeba baraka ya mtu wa Mungu. Nataka uone mtu huyu alikuwa ametoka kuabudu Mungu na ametoka Yerusalemu na ako njiani kurudi kwake, lakini kuna kitu fulani hakuwa amepata. Akasoma kitabu cha Isaia hapa ambapo tunasoma, ambapo iwe inasema kwamba kama kondoo ambaye amebebwa na wachinjaji au mwana kondoo ambaye ako mikononi mwa wale ambao ni wanyoaji, hivyo ndivyo alinyamaza. Na hakuelewa sehemu ya Biblia ina maana gani. Lakini kwa sababu Mungu alimtuma Filipo, alipomfikia, Biblia inatuambia kwamba akamfafanulia, na alipoelewa akasema maji ni haya, nibatize. Huyo jamaa akatoka hapo akaenda Uhabeshi akiwa na Yesu. Kwa sababu gani? Alielewa kwamba kuna baraka ambayo ilikuwa imebebwa na mtu na akaikubali. Filipo alibeba baraka ya mtu mkubwa. Bwana asifiwe. Alibeba baraka ya mtu mkubwa. Na kwa hivyo kwa kujiunganisha na Filipo, huyu jamaa akafafanukiwa na maandiko, na bali na kufafanukiwa na maandiko, Biblia inatuambia kwamba akabatizwa. Kwa maneno mengine, alirudi kule kwao tofauti na jinsi ambavyo alikuja. Akarudi akiwa amebeba Yesu. Kwa sababu gani? Alipatana na mtu ambaye alikuwa na baraka yake. Bwana asifiwe. Na watu ni wengi pale, tofauti tofauti. Nataka kutaja tu mmoja. Yesu Kristo mwenyewe, ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 28, ndio Yesu aanze kuhubiri hapa duniani. Yesu alihitaji mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yohana. Nataka uone. Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa akihubiri, kabla aanze mahubiri yake alikwenda akabatizwa kama wale watu wengine. Mstari wa 29. Na wakati ambapo alianza kuhubiri, Biblia inasema siku ya pili, na hapa inarejelea sasa Yohana, akamuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Nataka uangalie maneno hayo. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Yohana, mwito ambao alikuwa ameitwa nao na Mungu ulikuwa ni mwito wa kikundi kidogo, sehemu ndogo ya Yudea pale alipokuwa anabatizia watu. Na sehemu hiyo ndogo ambayo alikuwa ameitiwa, Kumbe yeye ndiye alikuwa amtambulishe Yesu Kristo ndio aanze kufanya kazi ya kuokoa ulimwengu. Na Yohana alielewa ya kwamba kuna yule, hata wakati ambapo alikuwa akihubiri wakakuja akaulizwa, je, wewe ni Masihi, tuambie. Akasema hapana, mimi ni sauti tu ya mtu aliye nyikani, lakini kuna mwingine ajaye nyuma yangu ambaye hata nyuzi za viatu vyake sihitaji kuvifumua. Alijua yule ambaye anakuja ni mkubwa, lakini kabla aje, basi kule kwenye ulingo kutambulishwa ni nani ambaye alifanya kazi hiyo? Ni Yohana Mbatizaji. Na kwa sababu alielewa hivyo, alisema kwamba siku moja mitume wake wale wafuasi wa Yohana wakamwambia, na yule mtu ambaye ulibatiza siku nyingine hapa anabatiza mahali kwingine, na hata amekuwa na wafuasi wengi kukuliko. Nataka usikilize. Na Yesu akasema ya kwamba itakuwa namna gani? Ni sawa kama mimi nitapungua naye aongezeke. Mtu ambaye anabeba baraka yako, ndugu na dada, wacha nikwambie, wakati ambapo utajiunganisha naye, kile ambacho kitafanyika ni kwamba ukisha tu shika baraka yako, anaondoka kwa maisha yako na wewe unaendelea. Na hiyo ndio hekima. Si kwamba atakapo akishikilia, hapana. Akishakuunganisha, ukishamaliza baraka yako, basi anakuondokea na maisha yako yanasonga mbele. Yohana alikuja katika maisha ya Yesu kwa muda mchache baada ya kutambulisha Yesu, na Yesu akaanza rasmi huduma yake ya kuokoa ulimwengu. Yohana akatoweka tena, hakujulikana tena, hakuwepo tena hadi wakati Yesu alikuja kumzungumzia baadaye, wakati ambapo alikuwa anazungumzia wafuasi wake. Kwa hivyo kujua baraka yako iko wapi ni muhimu sana. Kujiunganisha na yule mtu ambaye amebeba baraka yako ni muhimu sana, kwa sababu kupitia baraka hiyo kuna mambo makubwa ambayo Mungu atafanya kwa maisha yako. Hebu tuone basi tunajiunganisha na baraka namna gani? Ni kitu gani ambacho tunahitaji ili tujiunganishe na baraka hii ya maisha yetu? Jambo la kwanza, tukirudi mahali ambapo tulikuwa tunasoma andiko letu Yohana mlango wa 5 mstari wa 7, wa 6 na wa 7 Yohana. Tunaambiwa kwamba Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Ni vizuri nitaje hapa ya kwamba kile ambacho tunahitaji ni kutimiza sehemu yetu. Playing your role. Kutimiza sehemu yako, na nitakuonyesha unatimizaje sehemu yako ndio tuweze kujiunganisha na baraka hii. Sehemu yako. Mchungaji wetu ametufunza siku nyingi ya kwamba katika mambo ya imani kuna sehemu yetu ambayo sisi inatuhitaji, na tukishashughulikia sehemu yetu, hiyo sehemu nyingine basi tunamsubiria Mungu atimize kile ambacho ameahidi. Nataka uone huyu mtu alikuwa katika hali hiyo, tunaambiwa kwa muda mrefu. Na unajua kitu kizuri kuhusiana na Yesu ni kwamba Biblia huwa inatuambia kwamba Yesu alijua watu wote, na hata leo anajua watu wote, hahitaji kuambiwa huyu ni mtu aina gani. Kwa hivyo alipomtazama, Biblia inatuambia kwamba akajua kwamba amekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu. Tumeambiwa miaka 38, lakini Biblia haikutuambia kama pengine alienda miaka 15 pale kwenye ugonjwa ulikuwa miaka 38, lakini hatujui alikuwa katika kipindi kipi katika birika hilo la Bethesda. Akajua amekuwa hapo kwa muda mrefu. Halafu akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Ninataka uone. Huyu mtu alikuwa mtu ambaye alikuwa anangoja, watu walikuwa ni wengi. Ni kama vile ambavyo wakimbiaji wanasimama katika sehemu ambayo wanaanzia mbio, alafu kila mtu amekaa, amenyamaza. Kwa sababu unajua malaika si kama sisi, hatuambii nitakuja kesho saa 5. Yule ambaye alisema tu na akapeana wakati ni yule wa wakati wa Abrahamu, alisema mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mwana. Lakini hawa wengine hawasemi utakuja saa ngapi. Kwa hivyo kila mtu alikuwa amesubiri pale katika birika. Sijui ni dakika hii, sijui kama ni usiku, sijui kama ni mchana. Kwa hivyo kila mtu alikuwa amemakinikia, wakati wowote tu maji yakitibuliwa nitakuwa kwanza kuingia ndani ya maji. Lakini nataka uone huyu mtu aliacha kumakinikia maji, alafu akaanza kuhusisha Yesu katika mazungumzo. He allowed the Lord, akakubalia Yesu azungumze naye. Ni kama umeikutana na watu ambao wanasubiri jambo fulani ambalo pengine wamelimakinikia sana, Pengine angemwambia mimi sitaki unisumbue, wewe ungoje, huoni ninangoja malaika na sijui atakuja saa ngapi, nina shughuli zangu Bwana. Wakati mwingine ndugu na dada, tunafika katika kiwango hicho katika maisha yetu. Tumemakinikia mambo mengine hata si njia ambayo Mungu atatumia. Pengine tunamakinikia biashara sana. Pengine tunamakinikia masomo ambayo tunasoma. Ndio ni mazuri ya kutuwezesha kuishi maisha hapa duniani, lakini ni vizuri tuelewe kuna sehemu fulani ya imani ambayo inatuhitaji tukubalie Yesu kidogo kwa nafasi fulani. Watu ambao anatuma katika maisha yetu tuwapatie nafasi ili tufungue mwanya wa baraka ya Mungu. Kwa hivyo alikuwa amesubiri pale. Ukiona watu ambao wanasubiri jambo fulani, kwa mfano lango lifunguliwe, kuna kuwa na mkanyagano. Nimewahi kuona wakati watu wanakwenda kutazama mpira hapa nchini, kwa mfano zile timu ambazo tunapenda, Ingwe na hiyo ingine, wakati zinacheza nasikia zinaitwa Mashemeji Derby, na watu wamejaa kwenye malango wamesubiri tu, wamesubiri tu, alafu uko hapo sasa unaanza kuambia ngojeni kidogo, wanangoja mlango ufunguliwe waruke ndani. Hivyo ndivyo ilikuwa na hawa watu. Na huyu haikukuwa jambo la mchezo. Kumbuka umengoja miaka 38 na hujui kama ni dakika hiyo ambayo malaika atakuja msaada wako uingie. Lakini akawachana na hilo, akaanza kumuhusisha Yesu. Ndipo anaanza kumwambia Yesu, oh, unajua hata sina mtu wa kuniweka ndani ya maji. Angalau alimpatia Yesu nafasi. Hiyo ndiyo sehemu yetu katika hatua ya kwanza ya kupata baraka, kumpatia Yesu nafasi. Kwa sababu si kwamba Mungu hataki kunena nasi. Hapana. Si kwamba Mungu hana uwezo wa kuachilia baraka kwa maisha yetu, lakini wakati mwingine atatuma mtu tu. Alafu wakati mwingine anapotuma mtu, wakati huo ndio sisi tuko busy na mambo mengine. Ni vizuri ndugu na dada kuelewa ya kwamba nafasi yetu ni kumpatia Mungu nafasi katika maisha yetu, kupatia Yesu nafasi aingilie maisha yetu kidogo, na kupitia hiyo tunafungua mwanya wa kupata baraka. Kwa hivyo huyu akaanza kuzungumza na Yesu. Alingoja siku nyingi, na alikuwa wakati ambao alikuwa anasubiri, kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatendeka hapo. Pengine kuna watu wengine ambao walikuwa wanasikiliza vile ambavyo anazungumza, au ikawa ni yeye tu. Nataka ujiulize swali, mbona ikawa ni huyu tu peke yake ambaye aliponywa wakati huo? Biblia haijatuambia, lakini mimi nafikiria huyu ndio yule ambaye alipatia Yesu nafasi. Alimpatia Yesu nafasi wakati huo ambao alikuwa anasubiri muujiza fulani utendeke, na mawazo yake akahamisha asikilize Yesu anasema kitu gani. Mungu anatuma watu watufanyie mambo mengi. Wengine wanatumwa watuonye. Nakumbuka siku moja mchungaji wetu alituambia alienda kuomba, alikuwa anaombea swala fulani, alafu ikawa Mungu anamwambia hata sio hivyo vile ambavyo unaomba, ni jambo lingine. Kama angetuma mtu, mtu angeenda kumuonya, amwambie sio hivi, hapana, ni hivi. Mungu anatuma mtu akuje akuonye ndio uweze kuingia katika hatua yako ya baraka. Alafu inakuwa wewe wakati huo hautaki maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna siku moja wakati ambapo mtoto wetu wa kwanza alizaliwa. Sasa nimeleta mama kanisani na nimefurahi sana. Ni moja wapo ya siku ambazo nimekuja kwa kanisa nikafurahi sana. Alafu baada ya kutokea tukaenda kwa matatu. Na sasa mimi kama baba ninataka nisaidie mama mtoto. Nikambeba vizuri, kuingia kwa matatu, tukaenda tukashuka pale Njoro. Kuenda tu kupiga hatua, manake wakati wa kuko ile stani ambayo iko hapa ilikuwa kule karibu na posta. Jamaa tu wa boda boda hapo. Nianza, si watu wanajifanyanga wazungu. Ai! Na mimi hata sikuwa nimemwambia nibebe. Sikumsalimia. Na ikanichoma mahali fulani. Sasa tukaachana naye hata tu kumjibu, tukaenda tu, tukapanda gari tukaenda nyumbani. Sasa kwenda kufika nyumbani, yule ambaye alikuwa amenikodisha nyumba, landlady, natamani kama angekuwa anaona wakati huu, nimwambie alinisaidia sana. Tukakutana naye akiwa na dada mwingine, na mimi bado nimebeba mtoto. Unajua yule jamaa hakuni discourage. Nilienda nikijiambia si mimi mtoto ni wangu. Sasa mtu ataniambiaje? Unajua kuna watu wanataka kuambia how you are supposed to live, na wewe ndio unajua vile ulianza. Si namna hiyo? Kufika tu karibu na lango, huku ndio kukaliwa. Ai, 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 ai.
Sasa nikashindwa, mimi natoka kwa kanisa. Na sasa sitaki moyo wangu uchafuke. Sasa wakati nilifika kwa nyumba ndio sasa majibu yakaanza kuingia. Wakati huo sikupata jibu. Si ningemwambia hivi na hivi na hivi na hivi, na hangewahi kuniambia hivyo tena. Lakini sauti nyingine inaniambia kuna kitu alikuwa anakufundisha. Alikuwa anakufundisha unaweza kutulia hata wakati mtu mdogo kukuliko anakutukana. Alikuwa ananifunza. Huyu alikuwa ametumwa. Hebu fikiria vile ningefanya. Huyu angeniambia, si unakuanga wazungu, nimwambie. By the way, Mama Peter chukua huyu mtoto. Twende. Twende tufike nyumbani. Wakati huo mwingine singemubebea, si ni kweli? Sasa ningeingia mahali pengine, kuna baraka fulani, wacha niwaambie wazee, mtu anapata wakati anabeba mtoto, si ni kweli? Wako wewe mwenyewe unahisi vizuri sana. Na kuna, unajua wanasaikolojia wanasema mama kule kuungana kwake na mtoto ni kwa moja kwa moja, it is automatic. Lakini sisi wazee tunahitaji kuleta uhusiano wa karibu karibu. Kwa hivyo kama unaona watoto wako wanakuweka mbali sana, kuna uhusiano fulani ambao haukuwepo. Nafikiri kuna ukweli fulani. Na nilifuatilia nikasikia mpaka kule kuguza ngozi yako tu iguzane na ile ya mtoto kidogo, anahisi vizuri sana. You bond. Hata kama una ndevu, you bond. Muhimu sana. Kwa hivyo Mungu atatuma watu watuonye, na wengine wanapotuonya si wazuri sana. Wengine ni kazini. Yule mkubwa wako anakutukana. Ameamuka asubuhi hiyo na Mungu amemwambia tukana huyu kabisa leo, kwa sababu kuna mahali fulani nataka aingie kwa baraka, lakini usipomtukana hiyo baraka haitaingia. Na sisi wakati mimi hata hii kazi nitaacha, hata nitaandika resignation letter, hata sijui nilikuja hapa sikuwa, unaanza kunungunika, unapoteza baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine Mungu anatuma waje watusaidie, ni msaada. Mungu ameficha baraka yake ndani ya watu. Wacha niwaambie ukweli. Na kama tutaelewa hivyo, basi tutamuomba Mungu atuunganishe na wale watu ambao wanastahili. Tunahitaji watu katika maisha yetu. Tunawahitaji. Nilishangaa katika Biblia ya kwamba Mungu hata alipokuwa anatuma mtu, alikuwa anatuma mtu mmoja na anamletea watu wa kwenda na yeye. Ukiangalia Musa, alikuwa mtu ambaye ako na nguvu sana. Wewe unafikiriaje? Mungu amekupatia training ya 40 years. 40. Ati Mungu alikuwa na train tu Musa, sijui alikuwa na mtrain namna gani. Lakini miaka 40 uko shule. Wewe si ni mtu ambaye unafaa kuwa professor squared. Uko shule 40 years. Lakini alipomtuma kule akamuinulia pia Haruni waende na yeye. Na alipotoka kule wakaingia jangwani, akamuinulia Walawi waende na yeye. Akamuinulia Joshua waende na yeye. Hata Yesu mwenyewe wakati ambapo alianza huduma yake duniani, Yesu mwana wa Mungu, si mwana wa Adamu ama mwana wa Maria kama vile watu wengine wanasema, mwana wa Mungu. Alipoanza baraka ya kueneza injili katika dunia nzima, si mahali tulisoma, mwangalieni mwana kondoo wa Mungu ambaye anabeba dhambi za ulimwengu wote. Nataka usikilize hivyo. Kwa hivyo Yesu alikuwa aende ulimwenguni kote kila mahali akihubiri. Lakini ndiyo baraka hiyo iweze kufikia ulimwengu, alihitaji watu 12 akawachagua. Tunahitaji watu. Kuna baraka Mungu ameficha ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka nyingine watu wengine zile ambazo wanabeba hata huwezi kuamini. Kulikuwa na baraka moja ya Yesu ambayo ilikuwa ni baraka ya kifo. Lazima angekufa. Na alihitaji mtu ambaye alikuwa anaitwa Yuda. Ndio sababu Biblia inatuambia kwamba sio mimi niliwachagua nyinyi 12 na mmoja ni shetani. Kumaanisha kwa kiwango fulani shetani pia alikuwa na baraka nyingine alikuwa amebeba. Alikuwa amejificha ndani ya Yuda. Hawa ni wale watu wabaya sana, hatutaki hata kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kitu cha kufurahisha ni nini? Yesu alisema siku moja eti hakuna hata mmoja ajaye kwangu bila kuruhusiwa na Baba. Nataka uone hapo. Na vivyo hivyo wewe ambaye umeamini Yesu Kristo, Mungu hataruhusu watu waje kwako kama yeye hajawapatia ruhusa. Nataka tuelewane. Wale ambao wamebeba baraka yako haswa, Mungu atawafanya waje kwako kwa kuwaruhusu. Wawe wazuri, wawe wabaya, wawe wa namna gani, lakini ndio wamebeba baraka yako. Bwana asifiwe. Wamebeba baraka yako. Na kwa hivyo tukielewa hekima hiyo, Ni vizuri ndugu na dada tujue ya kwamba Mungu ataficha baraka hiyo ambayo tunahitaji ndani ya watu, na Mungu ataweza kuiachilia kama tutaweza kutagusana na kukubaliana na kile kitu ambacho Mungu anafanya. Nayo ya pili ambayo nataka tumalize nayo ni kukaa mahali baraka yako iko. Kukaa mahali baraka yako iko. Kukaa, to dwell, kukaa mahali ambapo baraka yako iko. Ukisoma mstari wa 6, mlango wa 5 wa Yohana mahali tulikuwa tunasoma, kuna kitu Biblia inasema hapa. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Unajua hapa tunaambiwa huyu mtu alikuwa amekaa na ugonjwa huo miaka 38. Na licha ya kuwa hatuambiwi kama alienda hapo alipokuwa mgonjwa, Biblia imetuambia alikaa hivyo kwa siku nyingi, kwa muda mrefu. Na huyu jamaa kuna jambo moja ambalo alifanya. Hakutoka katika birika la Bethesda. Alikaa hapo. Kwa hivyo mwaka wa kwanza ukaisha, yuko pale pale anangoja malaika. Mwaka wa pili ukaisha, watu wanaruka tu na yeye anakaa pale akingoja. Mwaka wa 4 wa 5 kuendelea hadi wakati Yesu alikuja, na Biblia inatuambia kajua alikaa hapo kwa muda mrefu. Wacha nikwambie ndugu na dada, kuna baraka inapatikana kama tutakaa mahali ambapo tunajua hapa ndio Mungu ametupatia baraka yetu. Kama tukikaa, Mungu naye ataweza kuachilia baraka hiyo. Ukikaa mahali fulani kwa muda mrefu. Siku moja nilizungumza na watu wengine katika eneo fulani ambalo nilikuwa nimetembea, na unapata mtu anakupatia historia ya miaka ilikwisha, ya mambo yalitendeka, anajua majirani wote na anajua shida za mahali hapo na vitu vingi. Kukaa mahali ambapo Mungu amekuitia baraka, ndugu na dada, wakati mwingine huwa vita. Na wacha niwaonyeshe kwa mfano. Mungu aliita wana wa Israeli na akawaambia kwamba nimewapatia nchi ya ahadi, na akawapatia hata Yoshua baada ya Musa kuaga waende, na akawaonyesha jinsi ambavyo watagawia kila kabila. Lakini nataka uelewe, ili wakae hapo, for them to settle, ni lazima wangepigana vita kali sana. Ili waendelee kukaa hapo, lazima wangedumisha utakatifu. Ili waendelee kukaa hapo, ni lazima wangeandamana na Mungu wao. Kukaa mahali fulani ambapo baraka yako iko, hata kama kuna changamoto, ni njia moja ya kufanya baraka hiyo ikufikie. Mtu huyu alikaa hapo kwa muda mrefu. Tatizo ambalo tuko nalo siku ya leo ni kwamba tunakaa mahali fulani kwa baraka kwa muda mfupi, alafu baadaye tunaondoka. Siku moja nakumbuka wakati ambapo tulikutana na mchungaji wetu. Siku hiyo hata hatukujua ako na kanisa pande hii ya Egerton. Tulienda kumtafuta Rongai kwa sababu ya kuhisi kwa moyo ya kwamba kuna baraka fulani ambayo mtumishi wa Mungu ako nayo kwa maisha yetu, ama huyo ndio mtu ambaye Mungu ametuunganisha na yeye. Na kwa muda mrefu tu baada ya kutuambia tuje upande huu wa Egerton, tukatatizika na mke wangu sana. Wakati mwingine hata nakumbuka tulikuwa tunakuja kesha na motorbike, tunanyeshewa my friend. Ukifika nyumbani usiku kuna giza na kuna nyesha, mambo mengi. Lakini mahali ambapo Mungu alituonyesha baraka yenu iko, hatuwezi kutoka hadi Mungu atuambie imekwisha, songeni. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Mungu amekupatia baraka, na tuelewe watu wa Mungu ya kwamba Mungu hatatutuma mahali fulani bila ya kuhakikisha ya kwamba chochote kile tunahitaji kiko hapo. Nataka tuelewe hilo. Tukisema kukaa mahali ambapo baraka yako iko. Siku moja nikawa nazungumza na watu wengine wananiuliza, na je, hakuna kanisa ya Elburgon? Kwa nini unaenda Egerton? Unajua sasa kuna mambo mengine huwezi shinda ukiambia watu namna hiyo. Unawaambia tu mimi napenda kwenda huko. Kwa sababu kuna watu ambao ukiwaambia mambo ya baraka hawataelewa. Ukweli ni kwamba kukaa mahali ambapo Mungu amekupatia baraka, ndugu na dada, kutasababisha baraka ya Mungu ikufikie kwa namna moja ama namna nyingine. Kaa mahali ambapo Mungu amekuweka. Pandwa. Wengine ni kwa kanisa. Unapata mtu wako, kuna mazishi fulani nilihudhuria wakati mmoja. Alafu jamaa anakuja kuzikwa, alafu watu wote wanajua sijui anaenda kanisa gani. Mchungaji akasema mimi huyu alitoka kwa kanisa yangu sijui wiki ngapi ilisha, huwa anakuja leo, siku nyingine yako Salvation Army, siku hiyo nyingine yako sijui Africa Divine Church, siku hiyo nyingine ameenda kuabudu chini ya miti. Sasa ueleweki, kurukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Kaa, tulia mahali ambapo Mungu amekuweka.
Hapo. Bwana asifiwe. Unajua hata mimea tunapopanda, kama ukichukua kwa mfano, kuna tunda moja nimepanda huko mahali ambapo naishi. Sasa tunda hilo nilipanda mahali, alafu nikaona halifanyi vizuri sana, yalikuwa mawili, moja likashika sana, lingine likakwama kwama, nikahamisha nikapeleka mahali pengine. Alafu nikakaa nikaona hapo si sawa, nikahamisha mahali nilipeleka hata nilienda nikapata limekuliwa na kuku. Jameni, maisha ya watu yamedonadonwa hivi hivi kwa sababu ya kutoka mahali ambapo baraka yako iko. Mungu kama kabisa umemwamini, hata kuweka mahali ambapo hatakubariki. Mungu wetu hafanyi kazi namna hiyo. Atakuweka mahali ambapo ataachilia baraka. Na kwa hivyo kuelewa, tulia mahali ambapo Mungu amekupanda, kwa sababu hatimaye baraka yako itafika. Huyu mtu alikaa hapa kwa muda mrefu. Miaka 38 si rahisi. Kama ni Kenya, tungezungumzia kuhusiana na mtu ambaye sasa ako karibu kuacha kuwa kijana. Licha ya kuwa Kenya vijana inategemea wewe uko kiwango gani. Ukiwa na pesa uzee unakuwa kijana wa miaka 80. Hata hivyo miaka hiyo ni miaka mingi sana, lakini alihitaji kukaa. Kukaa. Ndugu na dada, kukaa mahali ambapo Mungu amekuitia baraka. Usirukaruke, usiende huku na huku. Hiyo ni kazi ya shetani, ndiyo huwa hataki mtu apandwe mahali fulani. Kubali kupandwa katika baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kukaa, kubali kutulia, kubali ya kwamba baraka. Wale ambao katika uhusiano, wacha kurukaruka kutoka huyu kwenda huyu kwenda huyu kwenda huyu mwingine. Kubali kama Mungu amesema ni hapa, hata ukiitwa jina gani wewe kaa tu hapo. Unasikia? Bwana asifiwe. Unajua nisikia watu ambao wanabeba baraka wakati mwingine wanakuwa kali sana. Ai! Kuwa mkali mpaka ndugu anasema nimeinua mikono yangu na miguu. Sasa hapa mimi sitaki maneno. Tafadhali kubali kukaa hadi baraka ya Mungu itimilie. Na ukifanya hivyo utasimama siku moja kusema nilimngoja Bwana kama Daudi. Na baada ya kumngoja Bwana na kumuita, alisikia sauti yangu akiwa katika hema yake takatifu na akanijibu. Bwana asifiwe. Kukaa mahali ambapo Mungu amekuita. Kuna watu wengi, waimbaji wengi siku ya leo katika nchi yetu ya Kenya. Najua na kuna watu wanitazama, lakini kuna waimbaji wengi wengi katika nchi ya Kenya wanaimba nyimbo nzuri, wanaguza mioyo, lakini mtu hana kanisa. Alianza hapa, akakaa akaimba vizuri kushinda pasta, akaona huyo pasta amjaz, akaenda kanisa ingine. Akakaa hapo, pesa zikakuwa mingi, akatoka, akaenda mahali kwingine. Sasa ikifika wakati fulani ambao kuna wakati kwa maisha, ndugu na dada, huyu inafika na mtu anahitajika atambulishwe kabisa yeye ni nani. Ikifika hivyo kunakuwa kuna tatizo. Hata nyinyi waimbaji kama mnaniona, tafadhali kaeni mahali ambapo Mungu amewapanda. Bwana asifiwe. Kupandwa mahali fulani kutasababisha baraka ya Mungu ifike. Huyu jamaa alingoja miaka 38, lakini dakika ya kubarikiwa ilikuwa chup. Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia, inuka, chukua godoro lako na uende. Na yeye kwa imani, kwa kujiunganisha na yule alimbebea baraka hiyo ya uponyaji, Biblia inatuambia kwamba akainua godoro lake na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kutangaza ya kwamba wale ambao mmengoja kwa muda mrefu, umesubiri na Mungu alikupatia ahadi, na umekaa, wakati mwingine unapongoja ahadi unalia sana. Najua Daudi alisema wale ambao wanapanda kwa kilio watavuna kwa furaha. Natangaza neno hili kwa maisha yako ya kwamba kile ambacho Mungu alikuahidi na umesubiri kwa miaka mingi, wakati mwingine kwa kufinyika na kupitia hali ngumu, ninatangaza siku ya leo nguvu ya Mungu ambayo iko katika madhabahu haya siku ya leo ianze kufanya kazi kwa maisha yako na uweze kupata matunda kwa jina la Yesu.